Yes bana, hii ni BNK TV, mimi naitwa Anzo G. Leo tuko na Follow Bugatti Kapulu Matete, tukiwa maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya wapi Follow Bugatti?
Kinyerezi hapa.
Kinyerezi ese, tuko Kinyerezi hapo wanaita maduka saba, ndo nimewakuta kabisa wako wamechili kwenye nyumba kama hiyo unaliona. Si unaona nyumba yenyewe imekaa fresh, ni tuko nao humu tunapiga mastori kibao kuhusiana na video ambayo anakuja kuifanya hapa Dar es Salaam. Mambo yanasemaje Follow?
Shwari bro.
Kama mishe vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yente tu bro.
Safari vipi kwanza? Mambo ya safari, safari ilikuwaje?
Ya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika, ila ya usafiri wa treni blaza mbovu sana. Tumekaa kabisa njiani. Lakini tukumshukuru Mwenyezi Mungu kama tumefika vizuri.
Okay, kwa nini hamjatumia labda basi nini mkaona mtumie train?
Hamna sasa tuku make sure sana kufanya kwenye train, kwenye basi, tulitaka sana tuingie kwenye train maana ni kitu ambacho mimi nikipenda. Kipindi tunarudi round ya kwanza nyumbani, tukafurahi kwanza tuingie tena kwenye train maana usafiri wa train tuliupendaga. Kurudi round ya pili tukaona ya kipindi kile na sasa hivi inakuwa na utofauti. Lakini kwa sasa hivi tena kupanda train bro, wapi kabisa, siwezi tena nikaendelea.
Okay, turudi kabisa. Nimesikia kwamba kuna kazi kabambi sana ambayo mnakuja kuifanya hapa. Mnafanya kazi na nani?
Bro, tutakuja kumaliza ile video sina mabantu na wasanii wengine baadhi nadhani tuliwatangazia sana. Nataka tukaingia studio tena tukamalize audio zetu ambazo zilikuwa zimebaki. Basi vingine tena tutakuja tena tutatambulisha watu waone vitu gani sasa hivi tunakwenda kuachia.
Kwa ambayo iko mezani ni nyinyi na Mabantu. Hizo zingine bado hatujafahamu kama ni nani na nani ambao mnafanya naye kazi.
Ambapo mezani kabisa ambapo tunatakiwa tushoot kabisa siku mbili tatu hizi sina mabantu. Ya zingine wakina Beka, Shloli bado zipo mezani, soon tu zitaachika blaza.
Baada ya nyinyi kufika hapa labda mmeshaona na Mabantu au vipi kabisa? Mshawahi kukutana sasa hivi baada ya nyinyi kufika hapa?
Blaza, sisi tumefika hapa jana muda wa saa 10 jioni. Kwa hiyo leo natakiwa tuende tuonane nao, maana tushaongea nao kwenye simu, natakiwa leo tuende tukaonane nao. Ni halali kabisa, leo tutakutana nao na tutaongea vizuri, tukapanga connections zingine za location na vingine zaidi.
Okay, labda tunaporudi kabisa katika kazi hii hapa, tutegemea itafanyika faster sana, lakini ilichukua muda mwingi sana. Labda nini ambacho kilitokea kati mpaka ikachukua muda mrefu kivyo?
Pata msiba, tukatulia, baada ya msiba kuisha tukaona tukamalizia kazi zetu kama kawaida.
Okay, Mabantu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa. Mchongo labda ulikuwaje na mpaka wakubali kufanya video na nyie? Maana last time nimeona posti ambayo Diamond Platnumz ameposti akiwa na Mabantu. Yawezekana kuna kitu ambacho kinapikwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mabantu. Ilikuwaje easy easy tu akakubali kufanya kazi na nyie?
Ya maana tumefanya nao audio, yani bado EP yao walikuwa hawajaachia, bado hata Diamond Platnumz hajaachia ile nani ile tuseme video clip fulani bado walikuwa hawajaachia. Na baada ya kufanya audio tuliwaambia bado tunakuja kufanya video, tunaingia kwanza kwenye connections zingine na tutarudi. Wakasema poa, hamna shida. Wakatuambia wenyewe tupigia simu, dogo mfanye haraka mje kwa sababu muda wa kufanya kazi zetu unafikia. Kwa hiyo kwa vizuri mkimbilie kwanza tufanye kazi yetu tumalize, afu tunaingia kwenye kazi zetu zingine. Tukasema poa bro, hamna shida, tutakuja kwanza haraka tukafanye hiyo kwenu ambapo mpo busy nyinyi. Tukishamaliza afu tunamaliza na vya kwetu vingine zaidi.
Labda kwa upande wako una feel vipi labda kufanya kazi na Mabantu?
Blaza, mimi sijafeli kabisa, ila tuseme tu bado nilikuwa nimekwama huko nyumbani.
Kwa upande wako labda unahisi vipi labda kufanya kazi nao?
Nahisi vizuri kwa sababu nimekwenda kukutana na watu ambao nilikuwa nawapenda, nilikuwa natamani siku moja nifanye nao kazi, nitulie nao sehemu moja. Na Mwenyezi Mungu waga hatupi mtu ambacho anachokifikiria. Naona suni kabisa tunakaa location wote, tutafurahi kama kawaida. Ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu blaza.
Labda unaweza kuambia watazamaji video mnaanza kushoot lini labda?
Ya, yani wiki kesho, yani next week lazima tutaingia location. Maana leo tutakutana nao, tunapanga maratiba, sijui tutapana hela nyingine ya kitu gani, maana brother DM ndo anajua mambo mengine kama hayo. Sisi tunaingia pale shopping kwa ajili ya kununua nguo na vingine, alafu tunapanga ni next week hapo tunafaa tujiandae sasa kwa ajili ya maandalizi sasa ya video yenyewe, tuingie sasa location kushoot kama kawaida.
Okay. Si watazamaji wanahitaji labda kusikia labda kuonjeshwa kidogo ili waweze kufahamu nini ambacho labda kitakwenda kuwa happen au ambacho kitakwenda kuonekana kabisa katika video hii. Labda ungetoa hata verse hata kidogo tu ambapo labda ulikwenda kuitoa, kwa sababu wanahitaji sana kusikia kitu kama hicho kutoka kwako.
Okay. Wananiita mchafu na nitazidi kuwachafua, hilo vumbi na harufu ndo zinapaga mafua. Ehe, eti follow nipe picha nijipost. Ehe, yani bosi wao hana boost. Oya, unataka nini tena kwa msaada wa picha? Jatosheka ina maana masela mziki sio masinema, maana sio rahisi uwezo kutoka na wema ilu chama. Ni hapo tu blaza.
Je, yeah, Follow Bugatti Kapulu Matete, watu wanakulinganisha labda na watu wengine ambao unawajua wewe kwamba wewe na fulani mko sawa sawa nini, labda unawaambia nini kwa sasa hivi?
Wanakosea blaza, ya mimi sio wa kunilinganisha hivyo.
Kuna sehemu zingine watu wanaweza kulinganisha na watu fulani wengine, so kama huko unapofikiria hapana, mimi sipo huko tena blaza. Nipo huko nilipo sasa hivi.
Kwa tuseme next level sasa.
Yani level nyingine tofauti blaza. So unajua tunavuka yani.
Ushavuka.
Ya, nishavuka kabisa yani.
Kwa unawaambiaje labda vipi labda kwa sababu kuna watu wanapiga sasa hivi, nimeacha kuna watu wanapiga ngoma fulani hivi wakiwa beach kule. Wanaandaa ngoma kali ambayo wamesema kwamba wanakuja kupindua ngoma hiyo na kuja kuiandaa wewe.
Ni hatari. Blaza, watu tu wapambane, yani wanafaa wajigambe wenyewe kwa wenyewe. Yani wasikuwa wananiingiza mimi maana ni tofauti sana na wenyewe. Watu tu wafanye ya kwao kule nao wahusu nao, yani ile yani na wafanana pale, mazingira pale pale tu. Ya, wanajua watu wa Kigoma ndio hivyo, yani pale pale ndio kwao, yani kuvuka pale ni vigumu. Ila sisi pale tena hatupo, tumevuka upande mwingine. Tumekuwa tofauti tayari. Yeah.
Ila hujatuweka wazi, umesema mabantu, baada ya mabantu ni wengi wengi wengi. Wale wengi ni nani na nani na nani?
Blaza, tunajua mimi ni mtu sana mwingine sana waga, so mpenda sana kuweka mambo mengine public. Ila blaza nisikudanganye, nikitoka hapa kupiga video na mabantu. Hapa naingia na Badesti studio, naingia na Beka, naingia na Shiloli, ni halali kabisa. Yeah.
Kabisa.
Yani hiyo haipingwi. Ni halali. Nadhani blaza mimi kitu kishatiki mimi nitakuja tena blaza. Nakuja tena niwaambie watu bana, nilichowaambia ndio hiki sasa hapa kipo mezani na soon tuna shoot moja mbili. Lazima nitawajuza tu. Mablaza mimi sisemi kwa kubahatisha, najiamini.
BIN K TV labda ikuahidi kwamba location tukipata time tutakuwepo, tutafika pale location.
Naweza nikakubali sana blaza, ili wapatie watu yani ushahidi zaidi, wajue kweli follow alichokuwa nakiongea ndio hichi. Yeah, yani usijali bro, hata mimi mwenyewe naweza kualika blaza, njoo kaone. Yani usijali kuhusu hilo.
Okay, asante sana.
Asante blaza.